Elekea maeneo mengine ni kwamba tamasha ya utamaduni wa kaunti ya Lamu imeingia siku yake ya pili leo, huku wageni mbalimbali wakitarajiwa wakiwemo mabalozi na wakuu serikalini.
Rahma Rashid na taarifa zaidi.
Ni katika kisiwa cha Amu katika kaunti ya Lamu ambapo juma hili basi ni juma la tamasha za utamaduni zinazoadhimishwa kila mwaka katika kisiwa hiki. Tamasha hizi basi mwaka huu ni tamasha za mwaka wa 19 tangu kuanza kuadhimishwa, na tamasha hizi basi zinapofanyika, wakazi katika kaunti hii ya Lamu huweza kupata mavuno makubwa, ikiwemo wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wakubwa wakubwa, wenye mahoteli. Tutaweza kuenda kwa wale ambao wana maonyesho ya bidhaa hizi za utamaduni, pengine waweze kutuelezea zaidi kuhusiana na bidhaa zao na pengine matarajio yao ni yapi kuhusiana na tamasha hili la utamaduni.
Ni utamaduni huu unanipatia riziki kwa sababu mimi mwenyewe nautukua naenda kuvika baharini na kupata riziki. Mimi nafaidika kwa sababu manake ni utamaduni wa wazee, lazima ukumbukwe, kwa sababu utamaduni huu ni lazima ukumbukwe katika nchi yetu.
Ninashughulika na upande wa kushona viti vya Kilamu, na katika hii culture ya Lamu Festival inanifaidisha kwa sababu wageni wanakuja, wananunua na promote nini, waona. Na ndio ningefurahi sana wageni waje kwa wingi sana kwa kuangalia culture yetu ya Lamu.
Mimi ninatengeneza zile mashua zile za boti zile ndogo ninauza, alafu natengeneza pamoja na mikeka pale.
Watu wengi wajua kwamba huu ni msimu wa watu kusherekea na ni msimu wa watu kuja kusherekea utamaduni wa Lamu. Wageni wanapoingia tuna faida nyingi sana ambazo tunazipata. Hivi tunavyozungumza, takriban hoteli zote zimejaa, ambayo pia ni kukuza uchumi wa hoteli zetu hapa. Boti zetu ambazo vijana wengi ambao wako kwenye sekta ya kupeleka maboti hivi sasa wanavunia au wana mavuno makubwa kwa kupata wageni wanaosafiri hapa na pale wakitumia boti zetu.
Tunafurahia sana utamaduni wetu na pia ni fursa yetu murua ya kupata kufanya biashara zetu. Utalii ulikuwa umefifia kidogo, lakini kwa sherehe kama hii wageni wamekuwa wengi, wenye mahoteli, wenye mabiashara, wenye nini wamefaidika.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona shamra shamra zinavyoendelea kisiwani Amu, wageni kutoka humu nchini sawia na mataifa ya nchi za kigeni wanaendelea kumiminika katika kisiwa hiki cha Amu kwa minajili ya kuhudhuria sherehe hizi za utamaduni. Na baada ya kuzungumza na idara ya usalama, imetuhakikisha kwamba usalama katika kaunti hii ya Lamu, hususan katika kisiwa hiki cha Lamu, umeweza kuimarishwa pakubwa ili kuona kwamba tamasha hili linafana. Kwako studio.